Hello dears, karibuni tena katika chaneli hii pendwa ya Sade Dimpoz. Leo nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza buttercream ambayo ni nyeupe sana na pia ni nzuri kwa matumizi ya aina yoyote na ni nzuri, yani iko imara katika hali ya hewa yoyote ile, iwe ya joto au ya baridi kama unavyoiona. Okay, moja kwa moja katika chombo chako cha kuchanganyishia utaweka magarine gram 50, kisha utaipiga vizuri na mashine. Utaendelea kuipiga mpaka itakapokuwa light. Kama unavyoona hapo, magarine yangu imekuwa light na imekuwa soft. Utaendelea kuipiga, kila unapozidi kuipiga ndio inapozidi kuwa light na kuwa soft. Kama unavyoona hapo, nitaitoatoa na kuikusanya. Kama unavyoiona imekuwa kama hivi kidogo, afadhali ile rangi ya manjano imepotea. Baada ya kuwa nishaitoatoa, sasa hapo nitaenda kutumia njia ya kuweka rangi ya purple, yani rangi ya zambarau. Hii njia hii inasaidia kuondosha hiyo rangi ya manjano ya siagi au ya magarine. Kama unavyoona hapo, utatumia ujiti kuweka hiyo rangi, yani utaweka kidogo sana. Baada ya kuwa ukishaweka, utachanganya vizuri na mashine. Hakikisha umetumia ujiti kuweka, yani unaweka kidogo sana, usije ukaweka nyingi ikabadilisha rangi ya siagi yako moja kwa moja ikawa rangi ya purple. Hapa unaweka kidogo tu ili kutoa huo manjano wa siagi. Kama unavyoona hapo, nitaongeza tena kidogo. Halafu hapo nitachanganyisha vizuri mchanganyiko wangu kwa kutumia mashine. Kila unapozidi kuipiga zaidi ndio inapozidi kuwa light, na hii itasaidia zaidi ili baadaye buttercream yako ije iwe nyeupe badala ya kuwa manjano. Kama unavyoona, nitatoatoa ya pembeni, nitaikusanya, halafu nitapiga tena kwa dakika tu kadhaa. Nitaipiga tena tu kidogo hapo. Sasa hapa nitaenda kuweka shortening nyeupe. Shortening hii ni gram 50. Yani shortening utaweka sawa kama ulivyoweka siagi, yani ulivyoweka hiyo magarine. Baada ya kuushaweka hapo, utachanganya vizuri na mashine. Shortening nyeupe unaweza ukatumia ya Mo Mpishi, pia ni nzuri. Baada ya hapo, nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu kama unavyoona, uchanganyike vizuri. Baada ya kuwa nishachanganya, nitaitoa pembeni na kuikusanya nayo ichanganyike katika huo mchanganyiko.
Kama unavyoona mchanganyiko utakuwa kama hivi. Baada ya hapo nitaupiga tena tu kwa dakika kadhaa. Nitaupiga tu kidogo hapo kiasi. Sasa hapa nitaenda kuweka icing sugar. Icing sugar tayari nimeshaichunga ni gramu 210. Nitaweka yote. Halafu nitaenda kuweka na maziwa. Utaweka maziwa au maji kijiko kimoja, kijiko kimoja cha chai. Kisha utaongeza na robo kijiko cha chai. Kisha nitaweka hapo na vanila robo kijiko, au utaweka kijiko kimoja, itategemea nawe mwenyewe kiasi gani cha ladha unachotaka. Halafu nitaichanganya kidogo hapo kwa spatula. Kisha nitaipiga sasa kwa mashine. Nitaipiga vizuri mchanganyiko wangu mpaka uchanganyike vizuri. Mwanzo mwanzo hapo ukianza kupiga kwa mashine utaona kama inaachiana na kukatika katika, lakini usihofie, endelea kupiga mpaka ishikane vizuri na mchanganyiko wako ushikane vizuri uwe soft. Kama unavyoona hapo, unaendelea kushikana. Kama unavyoona mchanganyiko wangu utakuwa kama hivyo. Baada ya hapo nitautoatoa, nitaukusanya mchanganyiko wangu ili uchanganyike vizuri. Ambao umegandaganda pembeni wote nitatoatoa na kuukusanya. Unaona buttercream yako itakuwa kama hivi. Kila unavyozidi kupiga kwa mashine ndio inapozidi kuwa soft na kuwa nyeupe zaidi. Baada ya hapo nitaipiga tena kwa mashine. Baada ya hapo nilitoatoa tena pembeni. Halafu sasa nitaipiga tena, nitaendelea kuipiga tena kwa mashine. Unaona kila unavyozidi kuipiga inazidi kuwa soft, sio kama vile mwanzo, na inazidi kuwa nyeupe. Unaweza ukaongeza maji au maziwa kama unataka soft zaidi. Kama unavyoona buttercream yangu ndo kama hiyo unavyoiona. Mimi nimeifanya kuwa hivi nzito, sikutaka soft sana. Kama unavyoona buttercream yangu ndo hiyo nyeupe na ni nzuri. Natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii. Msisahau kulike please. Asanteni, bye.